Kipindi cha Jambo siku ya nani ya Jumapili. Mimi sijui mambo ya nani ya huo unajimu, na nilimkatalia Marini. Nimwambia Marini, mimi mambo ya utabiri mimi sijui. Mimi mambo ya utabiri mimi sijui. Ila mimi ni dawa ambazo tunatoa za sukari, za mgoro, bawasiri. Akanirekebisha akasema ni bawasiri. Umeona? Sasa wao walikuwa wameanza wenyewe ile nani kwamba nilijua labda pengine nani huyo Kihamba labda kuna gazeti alikuwa anasoma pale kwamba labda limeandikwa vile, kwa sababu alianzisha kule Kiama. Mimi pia nimejiuliza nilipokuwa niko ofisini nani asubuhi yake, nikasema mbona nani shehe mara nyingi akiongea kitu kinakuwa kinaleta jibu. Nikasema kama nikachukua mfano, aliambiwa kama kuna viongozi wakubwa wanaweza wakafariki kwa mwaka huu. Kweli tumeona kwamba nani alifariki, nani Kawawa, alafu nani Mamlani nani sijui nani Mwakawago. Kwa hiyo ni watu ambao ni maarufu. Sasa hii yani nilikuwa pia hata mimi mwenyewe sipati jawabu, nauliza kwamba hii safari imekuwaje?
Upate majawabu.
Mimi nilikuwa nachosema, nilikuwa naona kwamba huyu hebu tuangalie kwamba hii habari wameipata wapi, shehe ametabiri wapi.
Basi kutoka hapa sichelewi, tumeona jamaa fulani wanataka kuniletea mikosi ambayo mimi sijui, au kuniletea balaa au magonjwa, vurugu la vile vile. Hapo kwa hapo ningependa kuwashukuru wale wote ambao wamejitokeza saa zote, au hasa pale nilipokuwa mgonjwa, kunisaidia na kunipeleka nje kwa matibabu. Namuona Rais mstaafu Benjamin Mkapa, naye baada ya kusikia mimi mgonjwa akamtuma msaidizi wake au kaka yake Majogo aje kuniletea msaada. Nikapata msaada wake, na mimi nasema nakushukuru Rais Mkapa, asante. Na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ilikuwa kila siku ananipigia simu, niko kitandani huko hospitali, ananipigia simu na kuniombea Mungu zaidi ya mara tatu mara nne, na kuahidi tufanye nini na Mungu atakuponyesha. Na mimi vile mfanya biashara Mzee Mengi, yeye vile vile alipiga simu na kusikitika sana, kwa nini hukuniaga, na akaniletea msaada wake mkubwa huko na hapa vile vile nilipofika. Na mimi nakushukuru. Na vile vile tunafurahi kwamba mwaka huu umeongeza maji kwa watu wa Maulid. Ilikuwa katuni 500, ukaongeza zingine 500 zikawa 1000. Mungu atakulipa. Na vile vile nashukuru Alhaj Mufti wa Tanzania Isa Shaaban Simba kwa kunishughulikia sana na kwa kuniombea dua mara zote. Lakini na mimi nakwambia Alhaj, hii sasa wakati wa kampeni ndio wakati wa ahadi na ndio wakati wa dini. Hii habari ya ukadhi iko hapa, unayo wewe. Kwanza la kupigania ni wakati huu wa kampeni, kwa sababu wote walioahidi kuwasaidia Waislamu katika mambo ya mahakama kadhi ni kupitia kampeni hii. Sasa wewe dai kabisa kwa nguvu, na wale wote wenye madai yao, hata Wakristo na washajisha wadai, lakini msitumie makanisa wala msitumie misikiti. Tumieni vyama vyenu na zile haki ambazo zipo. Kwa mfano hii mambo ya mahakama kadhi hii hapa iko huko Wizara ya Mambo ya Urathi, na yote kwa Waislamu inafanywa na BAKWATA. Wanatengeneza huyu apate ngapi, huyu apate ngapi, kisha wanachukua hii nini majibu ya hayo wanapeleka mahakamani. Mahakamani ndio wanahukumu. Pengine yule hakimu hajui, lakini mwongozo wa Baraka wa BAKWATA. Sasa utaona ajabu, wale mahakimu wanalipwa, BAKWATA hawalipi hata senti moja. Na hii nasema tena leo nakuonesheni waraka wa kuonesha kama mahakama ya kadhi iko chini ya BAKWATA. Hii hapa ni kitabu cha sheria cha ndoa ya BAKWATA ambayo imetungwa huko huko na marehemu Sheikh Muhammad Ali ambaye alikuwa katibu mkuu wa BAKWATA, alikuwa katika Wizara ya Sheria, ikatungwa ikakubaliwa, na ndio maana ndio kusema kwamba hii BAKWATA iko ndani katika mambo ya mahakama ya kadhi. Wamepewa na nani? Wamepewa Na Mheshimiwa baba yetu wa taifa kwa hati hii kwamba mali zote za Uislamu ziende kwa BAKWATA, haki zote kutoka kwa Uislamu waendeshe BAKWATA, alafu akaanguka hapa akasema by command of the president. Hii yote inaonyesha kwamba namna gani Waislamu hawajui kwamba mahakama kadhi wanayo wao wenyewe wanauliza. Basi kwanza inukeni mkaanze kuchukua hizo fedha tena, wakati huu msingoje mpaka uchaguzi umekwisha. Wakati huu mwanze kupigania haki hiyo, watu walipwe na zisaidia mashule ya BAKWATA, isaidie maskini. Kwa usifikiri kama mtu mzee wako akifa ndio amekufa, na mzee wako amekufa, lakini yale aliyoacha yapo na yataendelea. Mufti wa BAKWATA, kadaini pesa hizo na tuleteni hiyo mahakama ya kadhi, kwa sababu mnayo nyinyi, kitabu ndicho hicho hapo cha nyinyi ndio mmepasisha baada ya kupewa okay na baba wa taifa hayati Julius Mwalimu Kambarage Nyerere. Haya, mufti wa Tanzania kapokee pesa hizo, nenda kule mkapokee pesa, na mimi nakuombeni Mungu arahisishe kupata pesa zenu.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 6724 64, 0788 6724 64, 0658 6724 64, 0774 7624 64. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message, andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Sasa nasoma mikono yenu kinyota haraka haraka, kila mtu ashike dole analotaka. Ukishika dole la gumba, hilo ni dole la mlima wa Mars au Aries. Leo wewe una shida ya kuanza jambo, kuna jambo unataka ulianze na jambo hilo litafanikiwa, na shirikiana na mzee wako au jamaa yako. Patatokea vurugu kabisa kati ya leo na Jumanne, lakini utafanikiwa kwa yote unayotaka. Safiri au ondoka haraka. Ukishika kidole hicho, hicho ni kidole cha shahada. Kidole hicho ni kidole cha mlima